Mtazamaji wa Mawengi TV, niko na Ayoub Ninjo leo hapa, tunaenda kupiga naye stori mbili tatu. Tunajua wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza na amepata matokeo chanya na point tatu pia. Ayub, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Tuanze hapa, wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza, kuna mabadiliko yote umeona tokea game ya Coast na game ya na Tabora? Kuna mabadiliko ambayo umeona kiufundi?
Ya, pengine ni namna ambavyo wachezaji bado wanaendelea kupokea maelekezo ya kocha wao, ni kwa namna gani ambavyo wanapaswa kucheza wakiwa na mpira, wasipokuwa na mpira. Nafikiri kuna vitu positive ambavyo vimeonekana tangu wanacheza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye mchezo dhidi ya APR kwenye Simba Day mpaka kwenye mchezo huu dhidi ya Tabora. Kwa hiyo nafikiri vitu vya kurekebisha ni kwa namna gani wachezaji wanaweza kuvipokea kwa muda mfupi au mrefu kutokana na uelewa wao wa vile vitu ambavyo wanavipokea kutoka kwa kocha wao. Lakini ukitazama namna ya performance ya timu yao, naona ni timu ambayo ina perform huku huku ikiwa inaendelea kukua kwa performance yake.
Tuje kwenye performance ya Awesu Awesu mara baada ya kufanya mabadiliko Fadlu kumuingiza Awesu Awesu, alionekana kukichafua sana hapa Awesu Awesu.
Amecheza kwenye eneo lake ambalo mara zote anakuwa bora nyuma ya mshambuliaji. Awesu ni kiunganishi cha kutoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kwenye eneo la kushambulia. Katikati pale ndiko ambapo yeye anamudu kucheza kwa ufasaha mkubwa. Kwa hiyo kama kiungo mshambuliaji, kama playmaker, anaifanya kazi yake nzuri sana ya kuwachezesha wale ambao wanamzunguka. Kwa hiyo ulikuwa unaona namna ambavyo anajaribu kufungua kwenye maeneo ya timu pinzani, kupitisha mipira, namna ambavyo alikuwa bora kwenye kuiunganisha timu yake kwa pasi ndefu, pasi fupi. Ni mchezaji ambaye alijaribu kucheza karibu kwenye kila eneo kwa uhuru ambao alipewa. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye kaweka kitu cha utofauti kwenye kikosi cha Simba.
Tuje kwa Mukwala, watu wanazungumzia Mukwala kama amepigwa hivi au tumpe muda, jicho la kichambuzi.
Nafikiri bado wachezaji wako wa aina tofauti. Si kila mchezaji anaweza akatoka kwenye mazingira tofauti akaenda kwenye mazingira tofauti akaperform hapo hapo. Wapo wachezaji ambao wanahitaji muda zaidi kuzoea mazingira ambayo wanakwenda kukutana nayo. Wapo wachezaji ambao hawatohitaji muda kuweza kufanya kile kitu ambacho wengi wanakihitaji. Mukwala unamzungumza mshambuliaji bora wa ligi ya Uganda akiwa na URA. Unamzungumza mfungaji bora wa ligi ya Ghana akiwa na somebody timu yao ambayo ilikuja kucheza na Simba Day hapa 2018. Nimeisahau, lakini ni kati ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kweli kweli kwenye ligi ya Asante Kotoko. Umeona sijui. Kwa hiyo manake amekwisha prove kwenye ligi mbili tofauti ambazo ligi ya Ghana ni kati ya ligi bora barani Afrika, ndani ya 10 bora unaikuta. Ligi ya Uganda, na tunafahamu ushindani wa ndani wa ligi yao ulivyokuwa mgumu, lakini alifanikiwa kuwa top scorer. Kwa hiyo wakati mwingine pengine ni kusubiri muda uweze kuwapa kitu bora zaidi kutokana na mchezaji husika. Labda aina ya falsafa ambayo amekutana nayo kwenye kikosi ni tofauti na sehemu ambayo ametoka. Anacheza kwa kuzunguka eneo kubwa sana, eneo la kushambulia, anatoka kushoto anakwenda kulia. Pengine ndio mazingira ambayo yanamfanya muda mwingi asiwe ndani ya eneo la hatari. Labda sehemu aliyotoka hawakumpa hizo heka heka zote kwamba wewe subiri tu ndani ya boksi, mipira itakukuta utascore. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa muda kwenye kikosi cha Simba.
Tukija kumwangalia Kibu Dennis karudi jana, what a performance. Ni Kibu ambaye anarudi katika makali yake baada ya kusemwa sana na watu.
Hajafanya pre-season na wenzake, kwa hiyo huenda ikamchukua muda zaidi kuwa sawa na kufata kile kitu ambacho kocha anakihitaji. Lakini Kibu ni mchezaji mzuri ambaye amekuwa akipambana na akijaribu kufanya vitu vinatokea kiwanjani pale anapokuwa na mpira. Kwa hiyo pengine kuto kufanya pre-season kunamfanya kocha ampe nafasi ya pili, hasa kwa kutokea bench na kwenda kubadilisha kile kitu ambacho kimetokea kiwanjani. Kwa hiyo kama angefanya pre-season pengine kungekuwa na kitu cha utofauti ambacho angekiofa. Kasi anayo, nguvu anazo, maarifa anayo. Kwa hiyo huenda kukosekana kwenye pre-season huenda ndicho kitu ambacho kinamfanya asiwe sawa na wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Simba.
Tumalize na hili na wekundu wa Msimbazi Simba. Shirikisho wanaenda kucheza, unaiona Simba ikifanya vizuri shirikisho kwa namna ambayo consistency wanaanza kujenga kwa sasa hivi?
Ya, sioni kama kuna Namna ambavyo Simba watashindwa kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Wanaanzia hatua ya pili, hatua moja tu kwenda makundi, manake nguvu na akili zote zitaelekezwa hapo, namna gani ambavyo wanaweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Baada ya mshindi wa mchezo wa Uhamiaji na Al Ahli Tripoli. Ukitazama ni wapinzani ambao kwa upande wangu naona Simba anawamudu yeyote ambaye atapita hapo, anamudu kucheza naye kwa kiwango kizuri tu na kumtoa. Kwa hiyo naona wakienda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho.
Twende kwa Azam kidogo, tumalize kwa Azam. Azam na Coast, safari yao imeishia hapo au bado?
Azam kashinda, safari yake inaishiaje hapo?
Kashinda goli moja.
Goli ameshinda, pata kwanza ushindi. Yaani haijalishi unashinda magoli mangapi. Tengeneza mazingira bora ya wewe kuwa na mazingira mazuri kwenye mchezo wa pili. Azam kashinda, kwa hiyo cha kuanzia kule kipo kwake, kwamba na goli moja ambalo natakiwa kufanya kitu cha ziada zaidi kama ni kudefend ama kushambulia kupata mengine. Kwa hiyo Azam cha kuanzia anacho. Coast kafungwa 3-0. Mazingira yake unajaribu kuiangalia ni kwa namna gani ambavyo yanapaswa kuwa bora zaidi ya mchezo wa kwanza ulivyokuwa. Kafanya makosa mengi sana kwenye eneo la ulinzi, kaadhibiwa. Kwa hiyo ni kwa namna gani kocha David Ouma anajaribu kuingia kwenye mchezo huo, pengine kupunguza makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kupunguza makosa ya kiulinzi na kuifanya timu kuwa comfortable kabisa pale ambapo wanatoka kwenda kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu ukitazama ule mchezo hakuna chance yote ambayo Coast waliitengeneza. Kwa hiyo so far unaona ni mchezo mgumu kwa upande wangu kwa Coastal Union kuliko mchezo wa pili wa Azam na APR.
Shukrani sana.
Shukrani sana pia.
Asante.